Makosa makubwa matano ambayo wanayafanya au unayafanya wewe mfanya biashara ambaye una duka lako. Yes, umeshafika level ya kufungua duka lako la kwenye biashara yako, una duka au una ofisi. Sasa kuna makosa ambayo unaweza kuwa unayafanya, either unajua au hujui, lakini haya ni makosa, na haya makosa yanaweza kuchangia biashara kufa au kuendelea, au yanaweza kuchangia biashara kupoteza mauzo. Haya yanaweza pia kuchangia biashara kuongeza uwizi, kuibiwa mara kwa mara, na ni makosa pia ambayo yanachangia biashara nyingi sana kushindwa kuendelea au kutimiza malengo yake ya kibiashara. Mambo vipi? Mimi naitwa Shamsi Ramadhani ama Dukahuru. Nafurahi sana kukuona hapa mwanafamilia. Kama ndo mara ya kwanza unaungana na mimi, please subscribe kuendelea kuwa mwanafamilia wa Dukahuru. Lakini kama wewe ni mwanafamilia wa siku zote, kaa hapo tuanze kuzichambua haya makosa ambayo ni makubwa yanayosababisha biashara ife. Kwa nini yasababisha biashara kufa? Kwa nini yasababisha biashara kushindwa kufikia malengo? Kwa nini yachangie kuua biashara nyingi? Kaa hapa mpaka mwisho, nitakuelezea. Kosa la mwisho naweza likakuvutia zaidi. Kosa namba moja, wakati wa kufanya biashara, tukishaweza kufungua maduka yetu, mara nyingi tuna delegate majukumu. Kama unajua zile njia tano za kufanya biashara, njia ya kwanza inakuwa ni wazo, kisha biashara, kisha fedha, kisha mali au asset, kisha hizi asset unakabidhi watu. Unapokabidhi watu, wewe unakuwa huna kazi. Kwa hiyo mara nyingi wafanya biashara au watu wengi ambao wana maduka, huwa wakishafungua maduka wanayakabidhi ile maduka kwa watu, wao wanakuwa wako idle. Hili ni kosa, usipokuwa makini inaweza kawa ni kosa baya au kubwa linalochangia biashara kufa. Kwa nini nasema ni kosa kubwa ubaya? Kwa sababu mara nyingi tukishakabidhi watu maduka yetu, sisi hatuendi tena. Hatuendi kwenye yale maduka tena, wala hatuendi pale mara kwa mara. Hii sio sahihi. Kutokwenda pale kwenye duka mara kwa mara kunaweza kupelekea biashara kufeli. Kwa nini nasema hivi? Biashara ni kama mtoto wako. Huyu mtoto wako huyu anataka ni amuone mzazi wake mara kwa mara. Anavyomuona mzazi mara kwa mara, inaweza ikampelekea awe na akili sana, au inaweza kumpelekea huyu mtoto wako afanye vizuri kwenye masomo au afanye vizuri katika shughuli zake za kila siku. Mtoto anakuwa ana furaha, anakuwa anajiamini anapomuona mzazi wake yule pale. Duka lako ni kama mwanao. Wewe ndio ulianzisha, wewe ndio ulikuwa na maono. Yule ni mtoto wako umemtengeneza. Lazima uhakikishe mtoto wako uko naye pale. Hajioni ni una mzazi wangu yule pale, na support ile pale, na backup ile pale. Lakini anapokuwa mtoto hakuoni, hamuoni mzazi wake, kinachotokea, mtoto anakata tamaa, anaona kama nimetengwa, feeling of unworthy. So unabidi uwe kwenye duka lako mara kwa mara. Kuna siku toka tu kakae pale dukani kwako hivi. Hata kama una kazi, mwambie, endelea na shughuli zenu, niko hapa ndani. Just kashinde pale siku nzima. Hii usiachie, usikae wiki nzima, mwezi, si ngapi hujaenda dukani kwako. Nenda kwenye biashara zako, kaa kwa muda. So ile ni kosa namba moja. Kosa namba mbili ambalo linachangia au linachochea biashara nyingi sana kushindwa kufanya vizuri au kufa au kushindwa kufikia malengo yake ni kosa ambalo hivyo sijasema, tuanze kucheka kidogo. Ni kitu cha kawaida, lakini you can't believe kinaweza ikawa na madhara makubwa. Unaonaga matatizo yote yanayotokea kwenye maduka au kwenye ofisi au kwenye biashara, yale matatizo yalikuwa yana vyanzo. Ndio maana usifanye ile kosa. Kuwa makini na detail. Yaani wewe ni mwenye duka, kuwa makini, chunguza kila kitu, hakikisha kila kitu. Yaani, make sure you know everything. So lazima ushike kwa mikono au uone au useme. Yaani kuwa makini tu na detail. Jana kulikuwa kuna box hapa, leo silioni box. Je, ni la muhimu kuwa hapa, sio la muhimu? Yaani unakuwa makini na detail. Ile ni biashara yako my dear. Wale wote pale, wale pale wote pale. Hamna mtu pale ana uchungu na hiyo biashara zaidi yako wewe. So you need to be very very sensitive. Very makini na details. Yaani unatakiwa makini na details. What is moving, what is not moving, what is here, what is not here, what was, what is, what where, nini kipo, nini hakipo, nini kilikuwepo. You need uwe makini sana na details. Behavior ya wafanyakazi wako, wanavyosemesha wateja wako, wanavyo close mauzo, wanavyokujibu wewe. You need to be very very attention kwenye detail. Attentive to detail itakufanya utanotice vitu vingi. Hili ni kosa la pili ambao wafanya biashara muna relax. This is not right. Itakuja kukosti matatizo makubwa baadaye kwa sababu tu uliyapuuzia yale makosa. Lakini kosa namba tatu ambalo ni kosa, actually sio kosa, lakini tu unabidi mfanyabiashara ujue. Acha wivu na wafanyakazi wako. Ujue wafanya biashara wakishakuwa na mabiashara yao, maduka yao, wakiajiri wafanyakazi, wafanyakazi akiwa smart au yuko faster, anaanza kuleta wivu. Huyu mbona anaenda faster sana huyu? Mbona wateja wanamsifia sana? No, you are the one who is winning, not them. Wewe ndo mfanya biashara, Wewe ndo mwenye duka, wewe ndo mwenye ofisi. Kwa nini una wivu na wafanyakazi wako? Let them have their moment. Ujue the thing is, wewe unachoogopa ni kumtengeneza mtu smarter than you or smarter like you. That is perfect. Kwenye hizi ofisi zote tulizowahi kuajiriwa au wewe umewahi kuajiriwa, ukienda pale utakuta kuna mfanyakazi mmoja ni smart mpaka bosi mwenyewe anaji, yani mpaka bosi mwenyewe anakuwa anasema ni huyu kasoma Ulaya bana, kasoma nje bana, kafanya kazi Hong Kong bana, ana experience kubwa bana. Yule mfanyakazi mara nyingi anakuwa yeye hajui kwamba yeye ni smart. Yeye anaona tu I'm the man, mimi ndo kwenye ofisi nzima, mimi ndo smart bwana, mimi nifanya kazi sehemu kubwa sana. Lakini in other way anaizalishia ofisi yako bila yeye kujua. That's the very good thing ambayo inabidi tuiangalie. Anazalisha ofisi ya nani? Yangu. Let him have the moment, mpe. Na mpaka kuna wakati bosi mwenyewe anafanya hivi, well done. If I grow up I want to be like you. Hivi usho kutaka mabosi wanakutania. Actually mimi sisemi matani, nasema tusi. Eti bosi anakuambia fulani, I wish I be like you. I like you. Ha! You be like me. Wakati mimi nafanya kazi kwako. How will you be like me? Simuelewa. Kwa hiyo ni kama vile so na wewe usifanye kosa la kukataa wafanyakazi wako wa shine, wawe smart, wawe no, let them shine, let them show themselves, let them have their moment. Hiyo inawafanya wafanyakazi wako wanaona this is it, this is it. Umeona, I'm the man, you know, I'm the girl. Bila mimi kampuni haiendi. Hata walijidanganyaga hivyo. Bila mimi kampuni X haiendi. Bila mimi kampuni Z. Pff, mimi nakwambia I'm the top salesperson kwenye hiyo. Ninafunga mauzo ambaye hiyo. That's not for you. So that is the thing ambayo sisi tunaogopa kwa wafanyabiashara, kwa wafanyakazi wetu, tukishakuwa na maduka au tukishakuwa na ofisi. No, hutaki kuogopa. Let them shine. They shine for you. Let them have their moment for you. So everything waambie. Keep up, keep up, keep up. Yes, I say unatisha, unatisha, unatisha. I say I want to be like you. Teach me your methods. Kumbe unamchora. Ushasikia watu mjini wanakuambia tajiri, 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 unakuchora tu, si unajua? Kwa hiyo that is it. Kwa hiyo unawatakiwa tunao uache wafanyakazi wako have their moment. Kosa la nne au la ngapi tuko? Niambie kwenye comment. So kosa linalofuata ni kosa la wewe kuziba mianya yote ya wafanyakazi wako. Hapa usinielewe vibaya na hapa usinielewe tofauti. Mimi nimewahi kuajiriwa, sijajua wewe, lakini mimi nishawahi kuajiriwa. Kitu kilichokuwa kinaniamsha asubuhi ni kwa sababu nilikuwa ninajua nikienda kazini sikosi 30,000, 40, laki kurudi nao nyumbani. So ile ndio ilikuwa inanipeleka kazini, sio mshahara wala sio ile ajira. Kosa ambalo unalifanya, unaona kuna mianya midogo midogo 1000, 2000, 3000, 4000 mpaka 10,000, 5000 ambazo wafanyakazi wako wanaziiba. Haziathiri biashara, haziharibu mtaji wako, haziharibu jina lako, haziharibu chochote kwenye biashara yako. Unabana hadi hizo. Yule akiamshwa asubuhi anaona kabisa ninachoenda kufanya hamna cha maana. Anaona, anaweza kukupigia simu, bosi, nimekawia kidogo kuja, mzazi wangu anaumwa. Kazi yenyewe ni kipumbavu. Unaua morali na motisha ya wafanya kazi wako. Kama kuna 2000 inaibiwa sehemu, haitadhuru mtaji wako, haitadhuru biashara, haitadhuru mauzo, haiathiri chochote kwenye biashara. Kaushia tu. Hivyo unafikiria wafanya mabosi wako hiyo kampuni ulioajiriwa au hiyo taasisi ulioajiriwa hawajui unaiba? Let me tell you something ambacho management inajua. Management inajua wafanyakazi mnaiba. Inajua. Usijidanganye na wewe mwenzako anakuambia hawajui. Hakuna bosi asiyejua anaibiwa. Hakuna taasisi isiyojua inaibiwa. Lakini wanaangalia huyu mfanyakazi anafanya kazi kwa bidii, ana deliver anachokiahidi, anafanya kazi nje ya muda, anafanya kazi overtime, anafanya kazi, anabuni, anaumiza kichwa, na yuko proud, anajifurahia kazi anayoifanya and everything. Juzi mteja kamuongezea 30,000 kampa yeye, mteja amecomplain, haja complain. Hebu monitor kama hakuna tatizo lolote, just let it go. Ukiona utaona kama kuna moshi utavuka, utafuka, utamshtua yule jamaa. Utamwambia ata hold responsible. Sawa, poa. Lakini pia hebu kwenye hizi wasiibe huku bwana, waachie kule. Yaani kabisa matajiri wanajua huyu Dukahuru kaizi aka kananiibia hapa. Lakini kanafanya kazi kwa bidii, kanajituma, no. Wacha tu, wacha kaibe. Kaibe bana, kaibe tu bana. Kaachana. Lakini asizidishe huku mkono. Akizidisha kata mkono. Sawa bana? Mwache bana. Kazi inaenda vizuri, biashara inauzika bana.
Wacha kaibe kidogo bana, chenyewe kajione kana maana. Unajua kanako kamshahara kake kadogo, Kamshahara kake kukoteza, wacha achukue tu hiyo. Asizidishe mkono. Kwa hiyo wanaona kabisa nyinyi mmepanga deal lenu, tupige 300,000 hapa. Wanaangalia wanaona tu waachie. Wanaangalia wanaachie. So umeona? Kwa hiyo na wewe ukiona kuna sehemu ambako wafanyakazi wako kuna umwanya wanaupata chochote kitu. Ukiona kama haiathiri, unless ina athiri. Ukiona haiathiri biashara yako, haiathiri mtaji wako, haiathiri mauzo, haiathiri matokeo ya biashara kwa ujumla au picha ya biashara kwa ujumla, kaushia. Utapobana na hiyo, unafanya wafanyakazi wanaaga, wanaacha. Kosa lingine na kosa la mwisho la tano ni wewe kukata tamaa na biashara yako, ni kupoteza morale na biashara yako. Haufanyi masoko, haufanyi matangazo, hauipushi biashara yako, hamna kitu kipya. It becomes a boring place. When it becomes a boring place, hakuna mtu anataka kwenda boring place. So amsha biashara yako. Siku nyingine alika watu celebrities karibuni ofisini. Hey guys, ladies and gentlemen, nimewaletea Irene Uwoya in the house. Hi guys, unataka kupiga naye picha, piga naye picha. Irene Uwoya is one of the best model tunayemwangalia and hopefully tutakufanya naye kazi. We love her. So guys, have your moment. Irene, please meet our team. Guys, this is Irene. So people be like, ofisini tumeletewa Irene. Siku nyingine take them out, wapeleke some places, sit with them, sema guys, this is a beach outing. Kampuni imedhamini, so we're having a moment here. Hizi vitu zitafanya wafanyakazi wako wawe hivi. Weekend hii tutatolewa sehemu fulani. Weekend hii tutapelekwa michezo. Weekend hii anakuja mtu fulani. Kwa hiyo ile inawafanya wapeleke kwenye seminars, kwenye training and nini and nini. Wanaona kabisa hii ni biashara ina future. Mimi siti neno bwana, nimemaliza. Kosa gani ambalo umelifanya au unafanya bila kujua, au kosa gani ambalo unaliona, na kosa gani ambalo lingine sijalimention, niambie kwenye comment. Lakini pia kama kuna issue yoyote unaweza uka comment pale, nitasoma comment alafu nitaitengenezea video like this. Sisi tuna drop videos every week, tuna drop video zaidi ya 3, 4, 5 mpaka 10. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambako when you stay utapata vingi sana, na kuna connections za biashara, kuna nini. Hata kama una mtaji wa 200,000, 100,000, laki ngapi, ni check, nitakupa idea nini cha kufanya kwenye huo mtaji wako mdogo, halafu na wewe utafika sehemu kutengeneza pesa. Naitwa Dukahuru, mpaka wakati mwingine, stay safe, peace, let's all win.